Na mvua?
Jamani, katika kipindi hichi cha mvua mume anatakiwa awe makini sana na mke wake na mke anatakiwa kuwa makini na mume wake.
Naam.
Onea michepuko, msionee kabisa, kwa sababu mpaka ukiona mwanamke anatoka kwenye ndoa yake anaenda kutuma, wanajitahidi. Leo tumekuwa tumeongeza michepuko wengi, lakini wenye ndoa wamekuwa wakiwalaumu michepuko. Nipo hapa kwa kini cha kushangaza, mimi kama kungwi Malkia Mweusi, hakuna kipindi ambapo nimepata kesi nyingi kama hichi kipindi cha mvua.
Yeah.
Michepuko hiyo ndoa ilishakufa siku nyingi. Chepuko wanafanya coverage ukiwa kila wakati una coverage, wanafanya kuwasaidiana.
Majirani huku.
Oi!
Katikati ya Koko.
Ahlan wa sahlan wa burdan. Karibu katika kipindi cha Katikati ya Koko, kipindi adhimu kabisa, kipindi ambacho kimekuja kuleta mageuzi ya mapenzi pamoja na mahusiano, malezi ya familia. Kipindi kinaitwa Katikati ya Koko. Sisi hapa hatuhojiani, sisi tunafanya mazungumzo ya kifamilia. Mimi naitwa Mama JJ, sahani ya dogo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu. Na hizo sahani ya mchakura chini, hii ni sahani ya thamani kabisa ya Global. Habiba Cholage, karibu. Malkia Mweusi.
Asante.
Hii ni awamu ya pili. Mimi na imani labda umekuja kutengua kauli yako ile ambayo ilileta gumzo kidogo. Wananchi wakapata taharuki, wakasema Habiba Cholage anasema yeye hawezi, mume wake hawezi kuchepuka. Lakini nasikia amechepuka sasa, ndo ujio ulokuleta kwa mara hii.
Kiukweli ndo kwanza mapenzi yamezidi.
Wallahi.
Mume wangu hajachepuka na hatochepuka. Ndo kwanza mapenzi yamezidi kunawili.
Maradufu.
Leo nina mambo mapya tu.
Kama hayo ndo nilikuwa nayataka. Hayo ndo nilikuwa nayahitaji mimi.
Hatari.
Habiba, msimu wa mvua kidogo umetung'ang'ania. Mvua zinanyesha mara kwa mara Dar es Salaam. Hivi kwa wale wanandoa ambao kwenye ndoa na mvua hizi zinanyesha, hivi wanataka wafanye kitu gani kwa waume zao au wanatakiwa wafanye kitu gani kwa wake zao ili mapenzi, manake unasema mapenzi na baridi ni kama kurwa na doto. Hivi wafanyeje? Mume amfanyie nini mkewe na mke amfanyie nini msimu huu wa baridi na mvua?
Jamani, katika kipindi hichi cha mvua mume anatakiwa awe makini sana na mke wake na mke anatakiwa kuwa makini na mume wake.
Naam.
Lakini cha kushangaza, mimi kama kungwi Malkia Mweusi, hakuna kipindi ambapo nimepata kesi nyingi kama hichi kipindi cha mvua.
Ehe, huko ndiko nakutaka huko.
Yaani hichi kipindi cha mvua hichi michepuko wamekuwa ni wengi sana sana sana. Wakati katika kipindi cha mvua kwa zamani, sisi watu wa zamani tuliozaliwa zamani, hichi kipindi ndo kipindi cha wanawake wanabeba mimba nyingi sana.
Abe?
Kipindi cha mvua ndo kipindi kinaongoza wanawake kushika ujauzito.
Wallahi.
Lakini karne ya sasa hivi kipindi cha mvua, jamani, nyumba za wageni ndo zinajaa. Wewe ukitaka kuamini udugu wangu, wewe fanya research tu, mvua ikinyesha, nenda katafuta hata nani lodge moja, piga hodi uone vyumba vilivyojaa. Waliojaa humo ni wake za watu, waume za watu ndo walijaa humo. Kwa hichi kipindi cha mvua, badala ndoa watu washikamane, waboreshe ndoa zao jamani. Kama walikuwa na watoto wawili waongeze watoto watatu, lakini hichi kipindi ndio imekuwa hatari, michepuko imeongezeka. Na unajua kwa nini michepuko imeongezeka?
Naam.
Iko hivi, unajua nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana. Wanaume wengi na wanawake wengi wanandoa wamekuwa wakiwalaumu michepuko wa nje.
Naam.
Yaani kwa mfano mwanamke ndoa yake labda imemshinda, ndani ikawa inayumba yumba, mwanaume unakuta analaumu mchepuko wa nje.
Ndio.
Jamani, michepuko msije mkaonea. Michepuko msionee kabisa, kwa sababu mpaka ukiona mwanamke anatoka kwenye ndoa yake anaenda kutafuta mchepuko, hiyo ndoa ilishakufa siku nyingi.
Abe.
Ukiona mwanaume anamuacha mke wake ndani na kwenda kutafuta mchepuko, hiyo ndoa ilishakufa siku nyingi.
Nyingi.
Leo nipo hapa kwa ajili ya kutetea michepuko. Jamani, mnawaonea. Michepuko wanafanya coverage, wazungu wanaita coverage. Wanafanya kuwasaidiana.
Majirani huku.
Oi!
Ehe.
Si tunaelewana?
Tunaelewana. Mimi nakuelewa.
Kwa maana unakuta kipindi cha mvua mume unatakiwa urudi nyumbani mapema, sawa, umuhendo mke wako, umuonyeshe mahaba, ajione kabisa yeye ni mwanamke, si ndio?
Naam.
Lakini mume, hichi ndo kipindi tena, ukija wewe ushaweka bando lako, uko busy na simu.
Makosa.
Umeshavaa traki zako. Kwanza hii tabia jamani, wanandoa kuwa mnavaa nguo za kulalia, mimi binafsi sipendi.
Wallahi.
Ehe. Mke wa mtu, mume wa mtu, unavaje nguo ya kulalia jamani? Vaa nguo ukiwa unatoka, lakini ukiwa ndani usivae nguo jamani, sikuna shuka.
Yaani ile shuka ndio inakuwa ndio nguo yenu.
Jamani, mwisho wa siku watu wanakuja kupata mapresha. Unamwona mtu kipindi cha baridi anatoka majasho, wewe umelala na sweta utaacha kupata mijasho?
Hivi wanalala mpaka na sweta?
Nishashuhudia wengi. Kwa hiyo sasa
Habiba, karibu, nataka leo urekebishe tabia hizo.
Ehe, kwa hiyo kinachotokea unakuta mwanaume ndani hapati anachokitaka. Anaamua kufanya maamuzi. Anasema ngoja nikajaribu nje. Akifika kule nje anakutana na michepuko. Wale michepuko wana maganzi jamani. Unajua kuna tofauti ya kuishi na mwanaume ndani au mwanamke na tofauti ya kuishi bila mpenzi. Kwa sababu ukiishi bila mpenzi, na wazungumzia michepuko, maana yake hawa watu hata kupata tendo la ndoa kwao inakuwa ni kwa msimu.
Inakuwa aghlabu.
Sasa mume kaishaona huku tena mke amuelewi, mvua inamchanganya, baridi tena imembana mpaka mbavu zinasumbua, anaenda kwa mchepuko.
Hatahe.
Akifika kwa mchepuko anamkuta na ganzi za tangu mwaka jana.
Ganzi.
Michepuko sasa wanajituma, wanajitahidi. Leo tumekuwa tumeongeza michepuko wengi, lakini wenye ndoa wamekuwa wakiwalaumu michepuko. Nipo hapa kwa ajili ya kutetea michepuko.
Kwa sababu inazalishwa na
wenye ndoa ndo wanasababisha.
Wanazalisha michepuko.
Wao ndo wanazalisha michepuko kwa sababu wewe kama unamhudumia vizuri mke wako, mke unamhudumia vizuri mume wako, anapata wapi nguvu ya kwenda kwenye michepuko?
Ni kweli. Ni kweli.
Unajua mapenzi ni mazuri, lakini kama mkiapa nafasi. Kwa sababu msipoyapa nafasi yana kinahi.
Mapenzi.
Yana kinahi.
Tuanzie hapo hapo. Nafasi ipi Malkia?
Maana yake iko hivi. Kila siku wanakula wali nyama. Yana kinahi. Ubwabwa na nyama kila siku una kinahi. Kwa hiyo mkiwa na desturi asubuhi, mchana, jioni, wewe tena unaona tena kwamba ukiwa kila wakati unampa mume wako tendo la ndoa unahisi kwamba ndo fashion. Unampa kila siku kila siku kila siku kila siku. Mwisho wa siku Ana kinahi.
Ana kinahi. Ndio maana Waswahili wanasema kitamu uliwa kwa hamu.
Ana kinahi. Wewe asubuhi jamani kaenda kazini kapita. Karudi si saa ngapi kaja. Saa 8 za usiku ana kinahi. Kwa sababu hata kule kuna choka.
Sasa nataka unipe wapeane nafasi vipi?
Wanandoa jamani.
Leo wapange watu ratiba.
Leo nataka niwape ratiba. Wiki sina Jumatatu mpaka Ijumaa, si ndio? Alafu kuna Ijumaa mosi na Jumapili. Sasa wewe mke kuolewa, ili mumeo akuone special. Ukimpa Jumatatu, mvute Jumanne, Jumatano mnyime. Mpe Alhamisi. Sijui unanielewa.
Lakini Habiba, kumbuka unapata dhambi.
Hapana, dhambi gani?
Unamnyima haki yake ya msingi.
Yani kuna mbwembwe, kuna mbinu lazima uzitumie. Yani
majirani huku.
Sio tena ndo unamwambia Baba Asmani, sikupi mpaka Alhamisi. Hakikisha ile Jumatatu umempa chakula kala kashiba. Zingatia neno chakula cha usiku. Si tunaelewana? Anashiba.
Jumatatu hiyo.
Jumatatu.
Hiyo ni ratiba unaipanga Malkia.
Ratiba unaipanga.
Malkia mweusi.
Jumatatu.
Wewe ndio unaipanga, leo ndio unawapangia.
Nawapangieni Jumatatu. Na hiyo Jumatatu, Jumanne kuamkia kazini, hakikisha saa 11 unampa chakula chake anashiba. Ashibe vizuri. Hii Jumanne akirudi, jamani mpe vikazi vidogo vidogo. Ukiona mama yangu sinarudi saa 2, nenda kwenye kabati la nguo, vulumua lile minguo chini. Mwambie Baba Juma, naomba nisaidie nguo. Yaani najisikia vibaya kweli mke wangu. Nisaidie kupanga hizi nguo. Baba Juma atapanga zile nguo kabatini.
Hapo ushamwambia unajisikia vibaya.
Kijasho kitamtoka. Mpaka amalize kupanga zile nguo. Ina maana kuna muda pale ushamchosha.
Kweli.
Mkija mkiingia kwenye ulimwengu wenu, hatakuwa tena na hamu ya kukuambia Mama Juma kama jana.
Na wakati huo ulishamwambia unajisikia vibaya na yeye kachoka. Kapanga nguo zile kachoka.
Kaishapanga nguo kachoka.
Ratiba hiyo Malkia mweusi jamani.
Ratiba hiyo jamani.
Ratiba hiyo Malkia mweusi.
Ikifika Jumatano tafuta sababu.
Jamani siku hizi jamani watu ni vingamuzi vyao. Siku hizi kuna filamu nzuri. Umeona? Tengeneza mazingira, jifanye kuna filamu wewe uwaga unaielewa sana. Mkaribishe mume wako, akimaliza kula, mwambie mume wangu kuna sinema nimeona nzuri. Mtu ione, ujue dada anapendaga na anavyoigizaga anapendaga kweli. Mzugishe pale kwenye sinema hata kama elewa unamwona yeye maana. Lele, yani mfanye kuwa busy. Wakati mnacheka cheka pale mpaka ikifika saa 6 yule bwana na kesho anatakiwa kwenda kazini, kachoka.
Kachoka. Siku ya pili hiyo?
Siku ya pili. Alhamisi sasa ndo unafanya maandalizi. Ndo utaandaa chai yako ya tangawizi mama.
Vimiogo na vijikaranga.
Vikaranga mama. Umevaa ile nguo yako nzuri ile kukaribishia mume. Sisi tunaelewana. Sio nguo ya kulalia, nguo ya kukaribishia mume.
Hiyo ndio ya kukaribisha tu.
Utamwandalia chakula pale mume wako. Siku hiyo tena hutaki masuala ya TV, TV unazima. Alhamis nenda kampe chakula ashibe. Zingatia neno kushiba. Sasa nyie wanawake wenzangu mnakosea. Unampa mwanaume mwezi mzima, jamani ataacha kukinahi.
Anakinahi.
Alafu staili zile zile jamani.
Halo.
Halo. Msipofanya hivyo michepuko watakuwa wengi.
Watazalisha michepuko wengi.
jamani, Wanandoa, please, tabia kuwa mnasingizia michepuko wamesababisha ndoa zenu kuharibika. Jamani nipo hapa kwa ajili yao. Nasema kabisa. Leo mimi mume wangu ninajitahidi kumpa mahaba Kwa ratiba.
kwa ratiba.
Namfanya animisi, namfanya asinikinahi. Ili asiende kwenye michepuko. Na hajaenda mpaka leo.
Wallahi. Manake watu walisema tutaona.
Hajaenda.
Vina muda basi.
Hamna.
Habiba amesema tu.
Hawezi kwenda.
Yaani watu unajua wanakuhesabia Habiba.
Wahesabu tu.
Wanakuhesabia yani. Mpaka kuna mwingine ndo akaniambia Habiba tayari mume wake aishaoa mke wa pili.
Hajawahi.
Mimi nikasema Habiba lazima nimrejeshe kwenye kipindi hiki.
Hajawahi.
Aje atengue kauli au athibitishe ni kweli.
Mume wangu hajachepuka mpaka leo.
Kumbe leo umekuja na ratiba.
Jitahidini kuwapa ratiba wapenzi wenu wasiwakinahi. Jamani mapenzi yanakinahi. Wewe ndugu yangu wewe kuweza, wewe uogopi?
Mimi naogopa. Naogopa. Halo. Kwa hiyo ratiba ndo hiyo.
Ratiba ni
Kwa hiyo Jumatatu, Alhamisi, Jumamosi na Jumamosi. Yaani kwa wiki siku tatu.
Siku tatu.
Kila wiki siku tatu.
Kila wiki mpe mume wako siku tatu.
Na hizi siku zingine hizi ndio virutubisho.
Virutubisho, umemfinya chunusi, mara umemwimbia nyimbo za Kihindi, za Kichina, umemfanya kuwa bize jamani.
Bibi, unaweza kutuonyesha mfano wa kuimba?
Hicho.
Huyu jamani niko na Malkia Mweusi Habiba Cholage.
Ni mmoja tu.
Anatupa maneno, anatupa ratiba. Kwa sababu amesema kesi zimekuwa nyingi msimu wa mvua. Unajua msimu wa mvua mapenzi ndio huwa shata shata. Lakini anashangaa msimu wa mvua kesi zimekuwa nyingi.
Michepuko
watu ndio wameachana. Michepuko imezalishwa imekuwa mingi. Kwa hiyo wanandoa mnaombwa. Wanapokuja mtu hapa, hebu naomba msikilize. Kabla hujasema neno lolote baya, sikiliza, unaweza ukaokota alafu haya yanazungumzwa hapa ukayafanyia kazi yakakusaidia katika mahusiano yako, kwa sababu mahusiano, ndoa hizi zimekuwa zinavunjika mara kwa mara. Kumbe kuna ratiba zinapangwa hatujui. Sasa leo chukua hiyo kwa wiki mara hizo Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi.
mara tatu.
Jumanne na Jumatano mpe virutubisho, kuna vijikaranga, kuna vile vyakula vile vya kuongeza ongeza vile, kuna vijitangawizi unaweza kumpa chai tangawizi vya kumsisimua sisimua. Wanawake tuache uvivu. Na mtu anapokuwa anaongea jambo anakuwa amemaanisha. Mtu anapokuja hapa mimi naleta wataalamu. Anakuwa ishafanya research kapata, anakuja kutupa dawa.
Na mwanaume ukimpa ratiba ndio tutatoa ile dhana ya kusema kwamba siku hizi wanaume hawana nguvu. Sio kweli.
Wanaume wana nguvu,
Wanaume nguvu wanazo. Sasa wewe tena unaona kwamba kila siku ndo sifa, ndo utapendwa sana, unakaa unamchosha mtoto wa watu. Jamani na yeye binadamu. Wewe virutubisho umpi wiki nzima abimbilike jamani, wewe kuweza?
Haiwezekani, haiwezekani.
Alafu kingine na kwenye hiyo masuala ya ndoa. Hawa wanandoa akishajua mke wake ana mchepuko au mume wake ana mchepuko, anafunga safari anaenda kumfanyia vurugu ule mchepuko. Mimi niwaambieni kitu. We mbaba unaishi na mke wako, unaweza ukatoka kwenda kumfanyia vurugu mchepuko. Yawezekana yule mchepuko ndo anasababisha wewe ukapata furaha ndani yako.
Abe.
Si tunaelewana?
Habiba, hebu fafanua hapo, fafanua.
Maana yake iko hivi, unaweza kukuta wewe mume kumhudumia vizuri mke wako huwezi, kimwili mpaka kimatumizi mengine, mpaka kiroho huwezi.
Mpaka kiroho.
Mwanaume mwanamke anakuwa na mawazo, sura inakuwa na mikunyanzi, michunusi, mama mtoto wa miaka 30 ukimwona kama miaka 50.
Kwa hiyo hana raha.
Kwa hiyo kule nje akienda anapewa mambo mazuri. Mwisho wa siku akija ndani anatabasamu. Sasa wewe unamfuata mchepuko unaenda kumfokea. Mchepuko zungumza naye vizuri. Tena nawaambia nyewe wa baba. Mtafute mchepuko wa mke wako. Muombe kikao kwa tabasamu. Muulize mwenzangu, mwanaume mwenzangu, kwani wewe umefanyaje mpaka mke wangu anakupenda?
Abe?
Kwani mimi nimekosea nini? Ukizungumza kwa maneno mazuri, mchepuko atakwambia.
Habiba, inawezekana kweli?
Inawezekana.
Wallahi.
Wallahi rasuli. Atakwambia bro, tena kama mchepuko labda kama ngoja nikwambie bro, sikia nikwambie bro, unafeli ujue bro.
Anakuta bro.
Ujue wife wako anapenda mambo ya kutoka nini, mabata nini, mabaga, makunywa manini, afu unambana yani inakuwa sio poa.
Ndio kwa wakati huo mchepuko anakuwa ni msela.
Unaona? We jitahidi kumpa yule nini mazeli nini mambo fulani hivi. Yule mbona anatulia? Mimi akija kwangu mimi nampa. Hapo ndo umekutana na mchizi sasa.
Habiba, inawezekana kweli?
Inawezekana. Lakini ukikutana na mtu sasa mwenye busara zake anakuambia. Sasa ndio umekutana na mtu mwenye busara, mtu wa pwani. Anaweza kukuambia mzee mwenzangu, sikiliza nikwambie, ujue wanawake wanapenda kubembelezwa eti. Mimi mkeo akija ananililia, ananiambia anataka kijola, anataka kanga, ananiambia pia tendo nani humlizishi vizuri. Kwa hiyo mimi kazi yangu najitahidi kumpa anachotaka. Kwa hiyo mwanaume mwenzangu, wewe jitahidi kamfanyie yale anayotaka mke wako. Utakuwa umeambulia kitu.
Kwa hiyo unaposikia mke wako ana mchepuko, muheshimu.
Mtafute mchepuko.
Muheshimu.
Muheshimu. Mheshimu, mtafute alipo, zungumza naye kwa kauli nzuri, muulize mwenzangu, wewe umefanyaje, mimi nimekosea wapi? Kwa sababu yawezekana mwanaume kuna sehemu umekosea. Mke hawezi kukuambia, sio kila mwanamke ana mdomo wa kuweza kumwambia mwanaume.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu kimaadili, mimi mwanamke nikimwambia mme wangu, ujue jana mimi sijalizika, unakuwa kama umemtukana.
Ni kweli, unamnyima raha, unampa sonono.
Kwa hiyo tusiwafate michepuko tukaenda kugombana nao.
Na kama ni wa kike unamfuata.
Kama ni wa kike unamfuata kwa mahaba, shoga yangu, ndugu wangu, kama umemzidi umri mdogo wangu, mme wangu anatembea na wewe jamani. Mimi na watoto, mimi ni dada yako, ile ni ndoa yangu. Niambie, kwani ni kitu gani mme wangu anataka? Unamfanyia mme wangu nini? Ongea kwa maneno mazuri. Nikwambie michepuko ana huruma ukienda taratibu.
Habiba kweli?
Hebu assume mimi ndo ningekuwa sina mume, afu nimekuchukulia mwanaume, afu unanifuata kwa spidi, unafikiri nini kingetokea?
Ni vurumai kubwa sana.
Tuzungumze na michepuko wa wanawake zenu, wa wanaume zenu vizuri. Kwa sababu ukienda spidi, kuna mtu ukienda, wewe ndo unatembea na mke wangu, ukamkolomea, anakukomesha. Unajua anakukomesha wapi? Kama alikuwa na mapenzi robo, akimchukua yule mwanamke anaenda kuzidisha, anaenda kumpa mapenzi ya kilo 2. Na ndo humpati kabisa. Kwa hiyo ndoa mnaharibu wenyewe jamani, punguzeni.
Kwa hiyo Habiba Cholage Malkia Mweusi amekuwa mtetezi
wa michepuko. Naona wanaonewa sana, wengine wanapasuliwa jamani, watu wanachanjwa viwembe. Mnawaonea wale walitongozwa kama nyie mlivyotongozwa.
Na wengine ndoa zao wanaziharibu wenyewe.
Mnaharibu wenyewe, wale wanaenda kuwasaidia waume zenu, wanaenda kuwasaidia wapenzi wenu jamani. Kosa liko wapi?
Habiba, hiyo hiyo mimi mwenyewe siwezi.
Huwezi kumfuata mchepuko wa mume wako?
Eti nimwambie unamfanyia nini mume wako?
Ili aweze kukupa mbinu, inawezekana umesahau.
Kwa tunawapa mbinu wananchi.
Usiende kugombana, umemfumania mume wako, unaenda kupigana, unaanza kumwaga maji ya moto ya nini? Mtafute yule mtu kwa muda.
Habiba, wiki hii nilikuwa na mgeni hapa. Ali katika mahaba yake hivyo kama unavyosema, na mahaba sana na mume wake. Kwa hiyo alisema hapa yeye kila kitu mume wake anakula kitu cha nazi. Mpaka ugali yeye anampikia wanazi. Habiba, mume wako kipi cha tofauti ambacho unampikia mume wako? Cha tofauti chochote ambacho unampikia mume wako ambao watu wakisikia hapa wanasema Habiba sasa amezidi. Hayo mahaba tena huyo mume atamuua. Kipi yani kipi ambacho unaona ni cha ziada chochote? Sio lazima chakula. Chochote ambacho unamfanyia mumeo ambacho kinakuwa ni cha tofauti.
Kwa sababu watu wamesikia mtu anampikia mume wake ubwawa nani ugali wa nazi, watu wamestaajabu. Nikasema Malkia Mweusi kwa sababu anakuja na kipi cha tofauti ambacho unamfanyia mume wako mpaka watu wanastaajabu?
Maanake kwanza huyo mbaba anaitwa mnazi nazi. Maana kama kila kitu anapikiwa cha nazi, huyo anaongezewa vitu, kuna vitu fulani anaongezewa kiutu uzima, watu washanielewa. Mimi binafsi kitu ambacho namfanyia mume wangu, mume wangu anapenda mambo ya udi, anapenda kunukia.
Ahlan wa sahlan. Anapenda
Anapenda mwanamke wa kunukia.
Wa kunukia.
Mimi ndani kwangu ukija kama jini.
Si umesikia hata mndani ulivyoingia kunukia.
Yaani kwangu ukija kama jini.
Mshika kichetezo hicho hapo.
Umeelewa? Nyumbani kwangu mimi na udi wa kudeki.
Be.
Na udi wa kufulia. Na udi wa kuogea.
Be.
Afu na udi wa kukalia. Zingatia neno kukalia.
Habiba Cholage, Malkia Mweusi.
Mume wangu anapenda vitu vya kunukia. Mume wangu mtu wa pwani.
Mtu wa pwani.
Sasa hapo tuelewani vizuri. Kuna udi wa kudekia, kuna wa kufulia, wa kuogea na wa kukalia. Sasa usije ukajichanganya tena ndugu yangu, udi wa kufulia uende ukaukalie. Ndio utapokuja kuwashwa umsababisha baba watu aawashwe, mwisho aanza kupiga mikelele kama amepandisha majini.
Majirani huku kunukia.
Mume wangu anapenda kunukia. Kiukweli. Mimi mwenyewe ukiniona unajua mimi niko smart.
Sana, sana, sana.
Unajua mimi ni mdada mweusi lakini niko smart.
Sana. Nakuona.
Niko smart, niko smart.
Nakuona. Habiba nakuona.
Mume wangu anapenda mwanamke msafi. Ujisafishe humu. Ujue Nongo.
Masikioni. Humu.
Kuna watu wanaoga.
Alafu masikio yanakuwaga machungu machungu.
Uchungu ndo utamu wewe naye. Uchungu wa masikio, yani utamu wa sikio ni uchungu.
Uchungu.
Utamu wa sikio ni uchungu.
Ule uchungu.
Kwa sababu sikio hata ulisafishe vipi, ule uchungu lazima uwepo.
Lazima uwepo.
Sasa na mwingine kwenye mahaba, ule uchungu ndo unampa wazimu.
Abe.
Usafi na uzungumza mimi, unaona ili sikio hili. Huku nyuma kuna kuaga na nongo, Unasafisha kote huku.
Huku nyuma ya sikio.
Unasafisha huku. Unatoa takataka huku.
Za shingo, mote humo.
Kwa sababu kuna mwingine
Kwa sababu mote humo mtu anatembea humo.
Mote anatembea. Kwenye chuchu unaenda, chuchu waga zinataka.
Chuchu, kwa hiyo Chuchu unaisafisha yenyewe.
Unasafisha zile chuchu. Unaisafisha pale katikati ina takataka. Jamani, chuchu ina takataka.
Majirani huku.
Sasa nyie mlofuga mikucha yenu kama mwewe, kila siku nawaambia mnaona kama nawachamba. Wewe una mikucha mirefu, hizi chuchu unasafishaje? Na siku hizi kama unavyojua. Kisa cha mwanaume kuitwa bebe, wewe unaelewa?
Kunyonyeshwa.
Sasa mtu wewe una mitakataka yako, unaenda kumnyonyesha bebi wako mitakataka tangu mwaka juzi. Wewe uogopi?
Kumbe chuchu huwa zinabanduliwa vile vijingo
Chuchu zinataka hapa. Unataka hapa.
Jamani, msikilizeni mtaalamu wa Cholage Malkia Mweusi. Kumbe chuchu zinatakataka.
Zinatakataka.
Huwa zinabanduliwa banduliwa ile.
Unasafisha, unachukua sabuni yako.
Ile hata mzee akitaka kunyonya
asikutane na zile takataka.
Asante.
Sio vizuri. Jamani, unatoa taka chini ya ziwa hapa kuna takataka.
Chini ya ziwa huko.
Kuna taka. Tena hizi ndo zinaweza, kuna mwanamke mwingine ukapishana naye ananuka kama kuku amewekwa kwenye maji.
Akia Mungu.
Anataka kunyonyolewa. Hapa kuna taka. Jamani, kwenye kitofu kuna uchafu fulani hivi.
Kote huko anatembea.
Kote huko. Sehemu muhimu.
Kote huko anatembea.
Sehemu muhimu. Safisheni sehemu zenu muhimu jamani. Hasa nyie wenzangu mliopewa miili kama yangu, tujitahidi usafi. Kwenye kwapa jamani kuna uchafu. Wadada wako bize kupaka dodolati, zinaitwa dodolati sijui mimi. Mimi Kiingereza sikusoma.
Deodorant.
Kuna takataka. Kwenye mapua kuna takataka. Kuna mtu mwingine ni chizi lambalamba. Chizi lambalamba unamjua wewe? Kwa hiyo tujitahidi usafi. Mimi kitu ambacho mume wangu cha kwanza anachonipendea ni usafi.
Chizi, zingatia chizi lambalamba.
Chizi lambalamba, chizi lambalamba mpo. Lazima mkutane na watoto wasafi. Hatari.
Hatari, hatari.
Mume wangu anapenda usafi wangu.
Kwa sababu ni chizi?
Chizi lambalamba. Ole wenu mumtafute. Tampiga mtu bisu. Kwa hiyo huyo kama mume wake alikuwa anapenda masuala ya ugali wa nazi ni yeye, lakini mume wangu anapenda manukato.
Manukato, alafu ni chizi Asante Habiba.
lamba lamba. Kwa lazima nimpe vitu anavyotaka.
Habiba.
Lakini leo watu wazingatie michepuko wanatakiwa waheshimiwe.
Michepuko wanatakiwa waheshimiwe.
Tunzeni ndoa zenu jamani, ndoa zinawashinda. Unaenda kupigana unapigizana kelele na mchepuko.
Jamani.
Inahusu nini?
Haihusu. Haihusu. Habiba, naomba tuongee jambo la mwisho kwa sababu leo tuko nyuma ya muda sana. Na nataka uongee kitu chochote ambacho utamwachia msikilizaji na mtazamaji.
Kitu chochote.
Cha mwisho tu tumalizie tutoke hapa. Leo tuko nyuma ya muda kidogo.
Jamani, leo tuko nyuma ya muda, ndio maana tumeongea kwa ufupi. Kitu ambacho mimi napenda kuambia watazamaji, kwanza nashukuru mnanifuatilia na simu zenu zimekuwa ni nyingi, na mimi nitaendelea kuwashauri kama kawaida. Jamani, mimi bado nipo kwenye mapenzi. Mapenzi ndo maisha yetu. Tujitahidi tuolewe na watu tunaowapenda, na wanaume oeni wanawake wanaowapenda, kwa sababu ndoa nyingi zimekuwa na mtihani, watu wanakurupuka. Hakuna kitu kigumu kama kufanya tendo la ndoa na mtu usiyempenda. Ni hatari kwa afya yako.
Kabisa, kabisa.
Zingatia hilo. Kufanya tendo la ndoa na mtu usiompenda ni hatari kwa afya yako, kwa sababu utasababisha vidonda vya tumbo, pressure, utakuwa una ugonjwa sonono, utazeeka mapema.
Kweli.
Jamani, watu ambao mnataka kuingia kwenye mahusiano, ingieni kwenye mahusiano na watu mnaowapenda, kwa sababu kuna watu wanaamini pesa ndo kila kitu. Nilishawahi kuulizwa kati ya pesa na penzi, kipi kina thamani? Mimi niwaambieni tu, mapenzi yana nguvu. Mapenzi yana nguvu. Kwa sababu mtu anaweza akawa na pesa, kama hawezi kukupa penzi vizuri, zingatia penzi vizuri, hata pesa zake unaziona, unaweza kuziona ni makaratasi.
Hazina thamani.
Tujitahidi jamani, na wanaume ingieni mfundishwe. Mjue mapenzi, mjue nini maana ya ndoa.
Hilo la msingi hilo.
Watoto wa kiume mmekuwa wabishi. Tena hii muichukue kabisa. Watoto wa kiume mmekuwa wabishi. Watoto wa kike wanakubali kufundwa, tunawafundisha wanaelewa, lakini nyie mmekuwa ni wabishi. Kwa sababu tena nyie ndo tulitoka kwenye ubavu wenu, mnajiona mmemaliza kila kitu. Kuwa mwanaume sio eti kwamba ndo unaweza ukaweza kila kitu.
Haiwezekani.
Na nyie mnatakiwa mfundishwe mapenzi. Hamjui. Wengi wao hamjui mapenzi. Nyie mnajua mapenzi ni jigijigi, mmemaliza. Mapenzi yana mbwembwe zake, yanakubonyeza vitufe. Si tunaelewana? Naomba mnitafute jamani kwenye peji yangu. Ingia Instagram, andika Habiba Cholage. Njoo DM pale. Nitamaliza matatizo yako.
Vijana, bingwa ndo huyu hapa, mtaalamu mwenyewe kabisa, Habiba Cholage, Malkia Mweusi. Njoo akufundishe. Watu wa kiume kweli mna tatizo. Kama alivyosema Habiba, tunapata mashtaka mengi. Watu wa kiume hamjui. Kwa sababu unajua mapenzi ya Habiba ni kama shamba. Kila mtu analima anavyojua. Sasa kuna wengine hawajui kutoa magugu, wengine hawajui kupalia, wengine hawajui kukwatua, wengine hawajui kuweka matuta.
Hawajui.
Kwa hiyo na nyie mfundishwe watoto wa kiume. Jamani mpo?
Wapo, wako busy kutengeneza six pack.
Habiba, naomba uage, naomba uage.
Jamani, naitwa Habiba Cholage aka Malkia Mweusi, mwanamke mzuri dunia nzima, Mmanyema Uji kutoka Kigoma. Nawapenda sana, naomba muendelee kunifuatilia jamani. Mimi ni Mtanzania mwenzenu.
Asante Habiba, asante. Asante kwa mara ya pili. Jamani, mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine juma lijalo. Nyuma ya kamera alikuwa kijana wangu mtaalamu kabisa, Zaka Zakaria, mwenyewe tunamuita Gasta Gamondi. Kijana wangu mwingine Gabriel Chitanda, Gabi Mtanzania. Asante bosi wangu Sifaeli. Asante bosi wangu General Manager Abdullah Mrisho. Mimi naitwa Majejei, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu. Na hii sio sahani nyingine, sio sahani ya mchakura chini. Hii ni sahani ya thamani kabisa ya Global. Na Waswahili huwa wanamalizia na misemo yao. Wanaume wao wanapewa ngazi wakashuka, au mwanamke huwa anapewa ngazi akashuka. Kwa hiyo tuwape ngazi. Mume akikasirika mpe ngazi ashuke. Mke akikasirika.
Katikati ya Koko.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanyakazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi.
Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.